Bwana, niko na H Baba hapa mwenyewe, mfalme, mtoto wa Chibu Dangote, siku hizi anajiita H Dangote.
Na mfuko wangu mdogo wangu, hebu sasa hebu nishikie kwanza.
Sikia kwanza vimfuko kwanza, H afunguke. Chawa na chawa. H Dangote, naona leo bwana uko hapa, nini ambacho labda kimekuleta sehemu hii? Naona unazidi kupata matunda toka umeingia Wasafi.
Amna, yani kikubwa ni busara, heri na hekima. Hakuna kitu kizuri kama heshima. Ukiheshimu watu na watu watakuheshimu pia. Hakuna kitu kizuri kama kukaa kwenye rebo kubwa duniani. Usizungumzie Afrika, rebo kubwa duniani ambao inaweza kumtoa msanii na msanii akawa mkubwa na akatoa wasanii wengine ni WCB Chama la Wana. Kwa sababu hata ukizungumzia rebo za kina Wizkid, za kina Burnaboy, mtajie msanii gani ambaye wao wanamsimamia ametoboa hata mmoja? Huwezi kupata. Kwa hiyo WCB ndo chama pekee kwa Afrika linalotoa wasanii wakubwa. Hebu angalia tu H Baba kuwa barozi wa Safbet. Barozi zinakuwa nyingi tu. Sasa ujiulize. Na wakati kwa nimekaa miaka 3 sijawahi kupata ubalozi hata wa pipi, hata Big G tu sijawahi kupata.
Miaka.
3 huku na miezi 3 barozi 5.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba huku ndo kuna matunda kuliko sehemu zingine.
Dingi, mwacheni Simba aitwe Simba, mwacheni Diamond aitwe Diamond. Unajua Diamond roho yake tu wewe ni mafanikio. Yaani Diamond akikufungulia tu, yani kusema tu bana sawa, umefanikiwa.
Umefanikiwa.
Kana waridi unukie.
Ulizungumza bwana kupitia Instagram yako ukasema kwamba hakuna siku chache zitapita hapa watu watakwenda BASATA bwana. Na tumeona vijana wanazidi kuhangaika kudai haki zao, kila siku wanaenda, lakini Konde Gang hawatokei, wanatuma tu mwanasheria wao. Wewe unahisi kwamba nini kifanyike ama vijana wale wafanye kitu gani ambacho kinaweza kikawa hafueni kwao?
Kikubwa tu ni kwamba ili jambo angelimaliza kiutu uzima sana. Ila anavyofanya huu ni utoto. Huu anafanya utoto. Ili jambo angelimaliza mapema. Unajua mimi uzuri namjua sana na namjua anachofikiria. Yeye anachofikiria ni kuwadhulumu. Amini ninachokuambia mimi. Anachofikiria ni kuwadhulumu. Na dhuluma ni mbaya sana. Kama mimi muongo, awalipe wale watoto wa watu. Kama mimi ni muongo, mimi nionekane muongo, awalipe wale watoto wa watu. Lakini hamtoamini. Ataifanya kuwa kesi akiamini kwamba na mimi hapa nikapambana nao kuhusu kesi. Sasa wewe msanii unaimba na wenzio ni wasanii na nyewe wanaimba. Unapofanya dhuluma kwa wasanii wenzio, huna baraka tena. Wasanii wenzio wapende. Kwani kwa mfano lenji zako mbili zina thamani ya shilingi ngapi? Ni siri yako unajua wewe, sababu vile ni vilenji vifupi ambavyo milioni 50, milioni 60 havina bei. Wale wasanii mkataba wako unasema ukivunja mkataba, msanii akivunja alipe bilioni 1. Ukivunja wewe unampa milioni 10. Wako wawili tu, si milioni 20? Kwani tu story tu kawapa? Kelele zote hizi zote zisio, sababu unaenda kujizalilisha. Unadhulumuje wasanii wenzio? Dhulumu makampuni basi, sio wasanii wenzio. Chidi ana familia zinamtegemea, Kili ana familia zinamtegemea. Ukiwalipa unapungukiwa nini? Usijionyeshe kwa watu wewe una mabavu ya kushindana na serikali, ni kosa. BASATA sisi ni walezi na ni wazazi. Wanapokuita umetuma mwakilishi awe na majibu mazuri, awe na kitu cha kuwaambia. Afu kibusara wewe ndio ungeenda BASATA ukawaita wale wakaja, bahasha zako mbili, bahasha ya kazi hii hapa, hii bahasha nyingine ni ya kuhusu fedha, era yenu hii hapa, hii ya mimi na nyinyi, kila mtu afanye mambo yake. Angetisha sana, lakini anachokifanya yeye ni utoto. Watu walimuona H Baba mbaya. H Baba akapiga kelele, oh, attitude attitude, watu wakamuona mbaya. Nataka niwaambie, hajui kulipa.
Hajui
Hajui kulipa, na hizo atasumbuliwa sana na wengi. Umeona hizi mic hizi? Kuna watu hawajaongea, wakija kuongea watu wengi wamezurumika. Hajui kulipa.
Yes, ni ubaili ambao wanao kijana ama ni nini ambacho kinachomfanya yeye kutolipa watu katika kazi ambazo wanakuwa wanafanya?
Hajui kulipa, anajua kudhurumu. Dhuluma ni mbaya sana. Tuongee ukweli, hakuna kitu kibaya kama dhuluma. Mimi naongeaga kila siku kwamba hivi kwenye haya maisha tunaoishi, jifunze kuishi kwa amani na wenzio. Msanii ni kioo cha jamii. Kioo maana yake nini?
Kuelimisha watu.
Kuelimisha watu. Basi ni wasanii wako, hata kama wana makosa, basi onyesha basi ustaarabu wako kwamba mimi nimefanikiwa na hawa naweza kuwafanikisha na wao wakapata chochote. Sasa wadogo zako, umesema wewe wadogo zako, na kati wale ni kaka zako, sababu Chidi umemkuta, Kili mwenyewe tu umemkuta. Walipe fedha, kwani kulipa dhambi? Si wasanii wako?
Si tukiongea oh jamaa ampendi fulani, awalipe sasa. Umewafanyisha kazi. Wamepiga kazi. Wote wameondoka pale, kila mtu ana albamu moja moja. Hujalipwa nini? Albamu zimeuza. Aliyeuza nani? Si ni wewe mwenyewe? Haya, twende kwenye show ambazo wao wamezifanya. Show za kwako zote wanaimba bure. Basi wakuwekee bili kila show milioni 5 au 10 ambao wewe ndio umeweka kila msanii wako show milioni 10. Basi wakuwekee show zote zilizofanya, wakupigie mahesabu ya milioni 10 10 ni shilingi ngapi?
Hela ndefu sana.
Sasa walipe milioni 10 yao kila mmoja moja 10 10 20, achana nao. Kosa liko wapi mdogo wangu? Mbona mimi sioni kosa? Mimi sawa, kakako uliamua kunidhulumu sawa, si mbaya. Lakini hakuna kitu kibaya kama kudhulumu kaka zako. Dully Sykes yule pale alimpiga changala macho. Dully ni brother legendary.
Kongwe wa muziki huu.
Alipigwa mkongo wa mziki, kaka yetu aliyesababisha sisi tuje Dar es Salaam kutafuta hii ajira. Ajira Bongo Flava imesababisha, umeona mimi sasa hivi na majumba kibao. Mimi mtu anitishi chochote.
Babaishi.
Unitishi chochote sababu na majumba kibao, gari natumia gari ya maana na maisha mazuri kwa sababu ya nini? Nilijipanga.
Ndio.
Na hii yote imekuja kwa sababu ya Dully Sykes. Yeye akisema yeye anatumia range, hii funguo ni ya nini? Hii funguo ni ya nini? Usitake kuonyesha watu eti mimi natumiaga.
Gari gani mzee wangu?
Imeandikwa.
Range Rover.
Sasa nini maana yake? Kelele za nini? Usipigie tu kelele kujiona wewe ndio umefanikiwa, watu wengine hawajafanikiwa. Lipa madeni ya watu. Mimi niko na Diamond, Range nimenunua juzi tu.
Alipe
Unamjua Simba wewe?
baada ya kuingia WCB.
Unamjua Simba wewe?
Kwa hiyo unataka kusema H Baba kwamba Makonde ni mjanja mjanja sana.
Sasa dingi, mimi mshahara wangu wa Safbet kwa mwezi ni zaidi ya milioni 6.
Milioni.
6, zaidi ya milioni 6 kwa mwezi napokea. Nashindwa kufanya maendeleo.
H Baba bwana.
Hey, ndio mshahara wangu mimi.
Tuambie bwana.
Ndio mshahara wangu mimi. Na kile ikifika tarehe 25 hela yangu ishaingia. Unamjua Diamond wewe?
Kwa nini sasa usijitoe kama kaka kumsaidia ndugu Amo, kuwalipa tu vijana, kwamba vijana join kwa tuyamalize haya.
Ushauri wako mzuri sana. Naomba kwenye langu attitude anilipe, niwalipe wale vijana. Attitude mimi nimeimba mwanangu, nimehangaika. Awilo blow yule anaambia H umefanya vizuri, koemba na koemba danje H baba. Anakwambia H.
Hilo mwenyewe ame appreciate.
Awilo anakwambia koemba na koemba danje H baba. H baba umeimba vizuri sana. Mwamba katia ugumu sasa, anajikuta yeye ndo master. H baba stoke. Show ya Marekani, mweke Ibla, toa H baba jina lake. Haikusaidii.
Kwa kumbe Marekani ulipunguzwa mzee.
Kajipunguza yeye, sio mimi. Kwa sababu mimi nilienda Marekani kupitia poteza poteza. Hii nilikuwa narudi sababu ya Tudis, nimefanya kazi. H baba nani? Ni mimi. Afrika nzima inamhitaji H baba sababu mimi ndo msanii pekee ambaye sitangi tangi wala sihangaiki. Na sound yangu mimi haifanani na mtu. Wao wenyewe Wizkid alimuuliza, huyu alipiga H baba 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 ni nani? Oh, mwamba sasa hivi hawezi kuja huku, anaumwa corona. Mimi naumwa corona mimi.
Wewe uliyapata wapi haya?
Anawaambia sina wenyewe anatuambia. Hakuna siri duniani. Show ya Marekani fedha zishalipwa. Na mwamba aliyekuja hapa promoter wa DJ Storm alikuja hapa, mimi ndo nilikuwa naye. Fedha kalipwa yeye. Kila kitu tayari baba. Nikikwambia kila kitu tayari, maandalizi yote tayari. Eti mwishoni eti sasa brother H, acha mimi nitangulie na dogo, afu nyie mtakuja. Ndio mimi na country tukasubiri.
Kikatio kia uzibe pale.
Kufika kule anatuambia sasa sikilizeni mwanangu, mambo huko yamekuwa magumu. Magumu fedha ushachukua. Magumu unaenda kuperform attitude bila mimi kuwepo. Magumu kwenye nini? Kwani nikuulize, alikuwa anaimba ngoma gani kule? Kwenye ile show, hata ile mechi kaenda ila basketball. Kwa nini ilipigwa attitude? Kwa sababu ya H baba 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 baba. Unafanya mchezo na intro.
Kuna wasanii wakubwa hapo kwenye ile ngoma.
We dingo unafanya mchezo. Kwanza anatakiwa heshimu. Eti juzi anapokea tuzo pale, anaulizwa washukuru watu. Namshukuru sana K. K ndio umeimba naye? K ndio kaimba attitude. Attitude tumeimba sisi.
Penzi kitovu cha uzembe ndugu yangu.
Penzi gani? Penzi la uzeeni? Penzi la uzeeni. Yeye mwenyewe kashazeeka sasa hivi. Ukitembea na mzee unaona kuwa mzee. Wote wamezeeka pamoja.
Ilikuwa ni moja ya ndoto yake kuwa na Kajala Masanja.
Ndoto ipi? Yule ni mshamba, yule ni mshamba wa wanawake. Unajua nyinyi hamjui. Yule ni limbukeni wa wanawake. Nataka niwaambie kitu kimoja. Limbukeni wa mwanamke utamjua na limbukeni wa wanawake utamjua. Yule ni mshamba na ni limbukeni wa wanawake. Ni limbukeni wa kila kitu mpaka maisha limbukeni. Huwezi amini, yeye anaamini pale anapoishi mtu yote hawezi kuishi kwa akili zake. Wewe umeenda kupanga.
Kuwatisha watu, walipe watu fedha zao. Eti mimi nakaa pazuri, kukaa pazuri kwako. Kukaa pazuri, nyumba kupanga unasema unakaa pazuri. Usijisifie nyumba kupanga kusema nakaa pazuri hata siku moja. Tema mate chini. Usije kuongea hiyo kauli mwanaume kabisa eti hapa naishi pazuri sana kwako. Mwanaume mwenzio kangaika jasho lake, wewe enda kupanga, alafu unajisifia kwa watu. Sema tu hapa napoishi namshukuru Mungu nimepanga, maisha yanaendelea. Sio sema nyumba yako. Nyumba yake wapi? Sichawa wake aliongeti nyumba ikanunua, ndio nataka nimwambie awaonyeshe watu hiyo nyumba alinunua lini.
Na tuoneshe hati ya nyumba.
Aitoe wapi?
Lakini sasa hivi namuona bwana Makonde
Mwenye nyumba yule tajiri, mwenye zile nyumba ni tajiri. Ni tajiri, ana hela, hauzi nyumba yake hata moja.
ana shida.
Ana shida. Saa zingine hataki kupungukiwa kodi, anambia kausha tu. Mwamba ana shida, anambia mimi nakujua, saa zingine wewe hahe ni hamna shida. Fresh.
Vipi sasa kwenye malipo ya ile nyumba, kwa sababu kama huku kwingine analeta ujanja ujanja, kwenye malipo ya nyumba inakuwaje? Kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu na ulishawahi kuwa naye.
Mama yangu, kawatafute madalali waliompangisha pale. Walitaka kulia. Hata 100.
Madalali.
Walitaka kulia madalali wa nyumba. Walitaka kulia mpaka nikaonea huruma, wanamfuata. Vipi? Nyumba ushalipa, mbona unataka kutupa haki yetu? Oh, tulieni bwana. Ndio nini? Jifunze kulipa. Yule mimi ni mdogo wangu, lakini namshauri kila siku badilika.
Ndio.
Jifunze kulipa watu. Jifunze kuishi na watu. Umekaa na Diamond miaka yote hujajifunza vitu. 2015 mwezi wa 10 Diamond kakusainisha. Mpaka leo hujaelewa Diamond ni mtu wa aina gani, anaishije na watu. Hujui nini? Simba mimi Mwanza tu ile tu, H baba njoo nimefika pale milioni 10 cash kwenye show yake.
Salamu tu hizo.
Hiyo ni salamu kwenye show bado ya ubalozi. Kufika kwenye ubalozi nikakutana sasa, nikamwambia bana sikiliza, wewe unatakaje? Nikamwambia blaza vyovyote. Akaniambia fresh, wewe tulia. Watakiwa uje da. Nikaja da, si hapo. Nimemaliza mambo yanaenda vizuri.
Vitu vimeenda.
Hii ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sasa watu wanakuja wanasema hivi, Makonde anakuja kupindua meza kibabe kwa sababu gani?
Meza hivi.
Juzi tu tumeona msanii mkubwa ambaye watu wengi sasa hivi wanampapatikia Afrika, Burnaboy, ameweza kumDM, wamechati conversation.
Burnaboy amdm nani?
Konde
Burnaboy amdm nani?
amo.
Burnaboy amjui mwanajeshi. Ndio ni kuchane. Hamjui, kaisha msahau ile kolabo ina miaka zaidi ya 3. Hamjui.
So zile chatting ambazo alizipostia kupitia Instagram yake, ina maana alikuwa anatudanganya?
Chatting za uongo zile za kabla hajatoka WCB.
Usiniambie.
Haya. Nikuonyeshe kitu. Kwa nini kaficha ambapo yeye alipokuwa anaandika? Kwa nini kaficha sehemu yake? Kwa nini sehemu yake kaficha?
Tujuze kwa nini?
Ndio muulize yeye kwa nini alificha sehemu yake yeye.
Ndio tujuze sasa H Baba.
Ile ni ya zamani, alipigisha shoti kuhusu Diamond. Unajua mchonganishi, hakuna mtu mchonganishi kama yule mwamba. Yule mwamba kampigisha shoti kubwa sana Diamond. Mpaka Burnaboy akawa arrest Diamond ndo mwenye matatizo, lakini Burnaboy kaja kujua ukweli. Yuko peace kabisa na Diamond Platnumz. Lakini mwanzoni alipigishwa shoti. Yani kwamba mwamba anaonewa, kaonewa, kafanyiwa hivi, kumbe uongo. Ile mbaya sana. Kwa kitu kama kile pale ni tatizo, na ni tatizo kubwa sana, kaharibu kila kitu. Burnaboy hamjui yeye wapi. Burnaboy sasa hivi yuko na watu wakubwa, wewe saa ngapi? Message hiyo akutumie lini? Yule hata kama anaweza apige video call.
Bana akamwambia ukitaka chochote na kusaidia.
Hawezi bana, hamjui wewe, nisikilize mimi bana, hamjui. Sasa hivi bana hamjui. Hizo message za zamani.
Bana shamsahau kumbe.
Hizo message ni zile ambazo Burnaboy bado yupo, wamefanya ile ngoma ya yeye Diamond na Burnaboy. Miaka hiyo ndo zile message, sio sasa hivi. Unamjua Burnaboy wewe?
Lakini Heche hapo hapo wakati Harmonize anafanya press siku ile airport akitoa yale ya moyoni, si ndio?
Amkumbuke lini?
Burnaboy aliandika kwenye Insta story akasema kwamba "I love you bro", akamtag Harmonize baada ya ile press ya airport.
Sasa Place ameenda Place alikuwa anamzungumzia nani?
Alizungumzia issue yake ya Burnaboy wakati anasafiri kwenda Burundi, alafu WCB wakamtoza faini kwamba kwa nini
Alikuwa anapigisha shoti. Sasa taratibu za ofisi si unazijua? Mbona Ibra alipiga picha na Fred Vunjabei, yeye akamtoza milioni 5. Alimtoza ya nini? Hiyo ni picha tu.
za ndani.
Hizo za ndani hizo.
Ibra picha tu. Ibra alipiga picha tu na Fred Vunjabei. Nataka nimwambie Fred, mdogo wako alitozwa shilingi milioni 5 keshi alipe. Picha tu hiyo. Sasa kama yeye alienda kwenye show bila kufuata tu taratibu, alikuwa anataka kupigisha shoti WCB onekane wabaya, yeye ndio mwema. Yeye ni mpigisha shoti mkubwa. Sasa kuhusu nini?
Taratibu unazijua, ukifanya kazi hela nyingine iende huku, nyingine wewe uchukue. Haya, hayo hayo ambao umelalamikia huko, Ibra alilipishwa milioni 5. Sawa? Anawazuia wasanii wake wasipige picha na wasanii wengine ambao ni wapinzani wake yeye. Lakini yeye akaenda kupiga picha na Alikiba, kaomba kupiga picha na Alikiba. Alafu wewe unazuia watu wasiongee na Alikiba. Wewe uko sawa? Wewe unazuia watu wasipige picha na Alikiba na wasiongee na Alikiba. Alafu wewe unaenda kuomba picha kwa Alikiba. Kama sio kujipendekeza nini? Waache watoto wadogo hapo. Usiwagombanishe watu, gomvi wako wewe usiingize watoto wenzio, hawa wadogo zako waache. Analipishaga nini? Ache hivyo vitu. Burnaboy amjui baba, Burnaboy amjui. Na kama mnabisha nawaambia hivi, ile chati yake angeonyesha sehemu yake alimwambia nini Burnaboy. Mbona kaacha tu Burnaboy tu alivyoongea.
Sawa, tuachane na Harmonize, tumalizie kwa hili. Tunaona sasa hivi Wasafi pale watu wanatoa ngoma daily. Sasa hivi kuna ngoma ambayo inataka kuja ya Mbosso na Diamond. Watu wanauliza, H yuko pale, mbona tuoni ngoma na Simba? Kunani
Usiulize. Diamond ni mtu wa watu. Diamond ndio msanii pekee ambaye yani yeye anaangalia kaka yangu nimweke wapi, kaka yangu nimrudishe kwa staili gani. Hajui kusema nilichomwahidi mtu nikiweke pembeni. Diamond ananiambia kakaangu, andaa kitu kizito tumalize. Kwa hiyo mashabiki wasubiri, hiyo ni surprise kwao. Goma lipo na linakuja la moto kubwa.
kubwa?
Huyo ndiye anaitwa Simba.
Je, kuwa na maneno kama attitude, kwa sababu attitude ulisema hujalipwa, ili je limekaaje kimkataba?
Diamond mambo hayo hana. Diamond hayo mambo hana kabisa. Kwa sababu gani? Attitude ilikuwa na utaratibu wake mzuri tu ambao yeye mwenyewe kauvuruga. Mimi ni mwanamuziki, nimefanya kazi, pesa zimeingia, kwa nini usinipe?
Jasho umetoka, koo limekauka.
Kwa nini usinipe? Nimekwambia Diamond kaniita show ya Mwanza, kufika tu pale kabla hata show ningepewa milioni 10. Hujaelewa kitu gani? Mimi ni bora kazi zangu, hata nimwachie Diamond nimwambia kaa nazo, sitaki hata 100.
Maneno hayo tunahifadhi H.
Ndio nakueleza. Sio kuhifadhi, ya kuweke kwenye kumbukumbu. Ni bora Diamond amiliki kitu chako kuliko yule mtu ambaye hajui thamani yako. Wewe unanidhulumu mimi? Unaweza kunidhulumu mimi wewe? Unaanzaje kwanza kunidhulumu?
Wewe baki kitambo kwenye game.
Dhuluma sio kitu kizuri. Duli yule pale. Duli mwenyewe alipigwa changa. Haya Duli. Duli ni H Baba. Na Duli alipeka kesi yake Basata. Duli yule pale alizulumiwa kweupe. Kaka wa watu. Kaka yetu wa Bongo Flava.
Kwa hiyo unatujuza lini goma lina drop, lini goma linakuja?
Goma linakuja, wakae mkao wa kula, dude linakuja, hakuna kona kona, hakuna maneno wala kitu chochote. Wasubiri tu, mambo mazuri yataki haraka. Simba yupo kwenye tour, ndo msanii pekee Tanzania yuko kwenye tour kubwa. Aya, Mwamba tokea mimi nimetoka kule, ana tour gani?
Afroist.
Tour gani tena?
Afroist.
Atulie, akae chini, aangalie alipojikwaa wapi, asikosee watu. Sio kila mtu unamdhulumu na kumtengenezea uadui kwa watu. Usiishi hivyo. Ishi kwa amani na upendo, wapende watu. Kili na Chidi wameenda Basata kwa sababu yako wewe mwenyewe. Ulikuwa unatakiwa umuite Kili na Chidi uandae bahasha zao wape, sababu mkataba wako unasema msanii akivunja mkataba anatakiwa alipe bilioni 1. Wewe ukivunja mkataba unatakiwa kumlipa milioni 10. Sasa kelele za Basata zinafuata nini? Kwa nini unapenda kuwasumbua walezi wetu sisi Basata? Kwa nini unapenda kuwasumbua wazee wetu?
Tena anatuma mwanasheria.
Mwanasheria atakusaidia nini? Wewe nenda pale, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kwenda kumshtaki Diamond Basata, si ni yeye? Kwa nini na yeye anaruhusu wasanii kwenda kumshtaki Basata? Mbona Diamond alifanya kiutu uzima tu, alifika akasaini, akamkabidhi vitu vyake, endelea na maisha yako. Kwa nini wewe usiende pale?
Lakini yake na Diamond alifika hadi kwa Mheshimiwa Rais marehemu Magufuli.
Hizo zilikuwa shoti tu za mtu mchache tu bwana wewe. Acheni mambo ya kujipendekeza kwa viongozi, achaneni na hivyo vitu. Hiyo ni kiongozi wa Tanzania wote. Hiyo ni rais wetu sisi wa Tanzania wote. Zile shoti zenu ziacheni huku. Fanyeni mziki, malizaneni huku. Mambo ya viongozi tuache viongozi wafanye kazi zao. Msiwe mnaingizia habari zenu za sanaa, mnawafuata viongozi kuwaambia mwacheni wasanii, achaneni na hivyo vitu. Sanaa ni sanaa, fanyeni sanaa yenu. Walezi wetu sisi ni Basata na tuna viongozi wetu ambao ni waziri wa utamaduni yupo. Taarifa unampa, mbona fresh tu? Mbona vitu simple tu?
Bwana H, mimi nashukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Mimi mwenyewe nakushukuru sana, lakini mwambie awalipe watoto watu. Kili na Chidi wasipolipwa Tanzania tunaandamana, kwa sababu huwezi amini, mimi nakwambia leo anaenda kuwadhulumu watoto wa watu.
Ndio kauli yangu ya mwisho.
Anakwenda.
Anakwenda kuwadhulumu watoto wa watu.
Lakini kuna video mbili ambazo wale amewachia free kabisa wale watoto.
Video za nini wewe? Video za laki tano tano ni video, alafu nakupa za ndani sasa. Aliposema zile video mbili, kamtafuteni Msafiri aongee ukweli. Alipigiwa simu akaambiwa nini? Hiyo nakupa sasa, mtafuteni Msafiri.
Director Msafiri.
Mtafuteni director Msafiri awaambie ukweli. Mwamba baada ya kuongea ile akampigia simu, usitoe video hata moja. Usitoe video hata moja, nakwambia usiwape watoto video mpaka mimi nikuruhusu. Huku kaongea nimewapa na video mbili mbili. Alafu huku anamchoma mkao. Kama kweli Msafiri anatenda haki na Mwamba aliongea hivyo, naomba kamchukueni Kili na Chidi mumpeleke kwa Msafiri, wapewe video zao. Wapewe video zao. Wachukueni hata kesho au kesho kutwa. Wakipewa video zao, mimi niko hapa.
Umekaa pale.
Nimesimama. Nimekaa pale, nitatembea kwa mguu hapa, nitafute Mwanza kupitia bahari hii hapa.
Wananchi, mimi nashukuru sana. Kwa YouTube naenda ka subscribe, lakini shout za nguvu kwa director Alon nyuma ya kamera, shout za nguvu kwa wewe ambaye ulikuwa unatutazama. Mimi ni Vida Mswazi. Ciao.